Nikwambie ndugu yangu Goodluck Gozbert, kiukweli umenisikitisha sana. Kwa mara ya kwanza umeamini shetani na umeacha maandiko ya Biblia yanasema mtiini Mungu kwa baraka zote zijazo na za sasa. Umeshindwa kuamini kuwa kila kitu kinatoka, riziki zinatoka kwa Mungu. Umeshindwa kuamini kuwa mchungaji ambaye alikupa zawadi, Bwana kondoo aliokupa zawadi alikupa kwa moyo wake. Ukiwa na imani kuwa eti hii zawadi niliopewa imeondoka na nyota, hutokuja kumwamini mtu kwenye maisha yako. Yaani hutokuja hata kama ukitoa nyimbo haikufika hata Mburahati, utajua umerogwa. Ukitoa nyimbo haijafika Kiluvya, utaamini umerogwa. Kwa sababu gani? Umeshaweka dhana ya kuchukuliwa nyota katika nafsi yako. Na kuonea huruma sana. Goodluck, na kuonea huruma sana. Maana maamuzi uliochukua ni maamuzi machafu, maamuzi ya kishetani. Unakwenda kuchoma gari. Gari la milioni 38, sijui milioni 60 unakwenda kulichoma. Basi ungeliuza hela ungepeleka kituo cha watoto yatima. Au ungechukua gari ungepeleka kwenye kituo cha watoto yatima watumie kupelekwa shule, kwenye shughuli mbalimbali kuliko kitendo ulichokifanya. Maanake wewe tayari umemkubali shetani na muhimili wake. Na ni shetani na mihimili hii mitatu, moto, jua na mwezi. Umeamini moto.
Japo wengi walikuwa wanadhani Chino Kidd ana tofauti na Marioo, lakini wapi, ona alivyomwagia maua mengi namna hiyo.
Biblia inasema ukiamini shetani na viunga vyake, manake wewe sio mwana wa Adam. Manake umejitoa kwenye mwana wa Adam. Tuliobaki kwa mwana wa Adam ni wachache. Umenikwaza, umenikwaza, nimeumia. Na kama nimeumia, ama zako ama zangu, kiama chako ama changu. Goodluck, nimekwambia hivyo, ama zako ama zangu. Call me DC Mwijaku Expensive Life. Hala!